Sana.
Baridi.
Uhakika.
Eh, furu.
Fulu.
Haya, nieleze na wewe mdogo chagao umeausho mingi bwana.
Eh, bwana nimetoka mtaani huko.
Eh, nikoje?
Ah,
Jana juzi umeniletea nani kisimu kibovu, nimekupa hela nyingi. Haya, leo una sera gani sasa?
leo nimekuletea kitu kikali mwanangu, nimepambana huko mtaani, nimeaswa.
Hebu leta tuone sasa kitu kikali umeweka mfukoni wewe. Hebu leta nione kitu kikali unaweka mfukoni, hebu leta kwanza nione.
Kitu kipo uhakika.
Pilu.
Jionee mwenyewe hapo wenyewe sasa upige kelele wewe tu. Sasa cha kusema hapo.
Ibe gani?
Wewe unatoa shilingi ngapi babu?
Hii si unajua mpaka ukatoetoe maloki.
Eh,
Uko mwenyewe au umekuja umeletea ugeni wewe?
sema unatoa shilingi ngapi? Mimi sina ugeni, mimi mwenyewe kamanda hapa, kamanda kweli yani.
Hii bwana, hii mwisho wa siku mimi nakupa 50,000.
Ah, sasa 50,000 kaka, angalia kaka. Hiyo hela unayonipa sio kwamba
Hamna sasa hapa hapa 50 kutokana na nini mdogo wangu? Lazima nikatoe ma password na nini. Sio mazingira yenyewe simu zako na wewe. Kwanza umeiba mtaa gani?
sasa kaka
Umechukua mtaa gani? Umempola nani? Mwanamke mwanaume?
ni mwanamke ile kaka.
Ah.
Eh,
Haya, baridi nakupa 60 po. Njoo baadaye mimi nenda urudi.
60. Sawa kaka, sasa sema angalia bei zako hizo. Mimi nafanya haya matukio sio kwamba napenda kaka, ni life tu.
Fresh haya bali. Lete ingine kali zaidi ya hii, unakula hela, nenda urudi bwana.
Sasa hapo wenyewe usingenipa hata kidogo tu kakangu hapo.
We nenda urudi. Mimi na maana yangu we nenda.
Mimi sio kwamba napenda, ni shida tu kaka, nakimbizwa mtaani nusu kifo sasa.
We nenda urudi. Ukishakuja kama dakika 20 tu njoo ndani kuja.
Haya basi limeisha hilo kaka.
Haya poa.
Ila tusije tukagombana.
Tugombane vipi? Tumeanza kufanya biashara moja na wewe.
Unanijua mimi waga sirudigi nyuma yani.
Wewe biashara nyingi tumefanya bwana.
Sasa hii basi limeisha.
Ah, nenda urudi basi mdogo.
Odi odi odi. Ah, karibu.
Ndugu wangu vipi?
Aisee safi.
Uzima upo?
Ah, uzima upo.
Naona kumekucha bwana.
Ah, kumekucha.
Nikajua bado umelala mdogo wangu.
Ah, mna mbona nimeamka mapema tu.
Eh, sahihi kweli nakubali.
Nikasema nitulie tulie hapa.
Ndio.
Mm.
Vipi lakini?
Aisee safi.
Uzima unapatikana?
Ah, uzima upo.
Mungu mwema.
Eh.
Ah, nimekuja bana mbio mbio na taarifa njema juu yako.
Eh. Eh, ni taarifa gani hizo?
Si unakumbuka ulivyokuja nilikwambiaga kuna kazi ninaweza nikakutafutia?
Eh.
Bana nimebahatisha.
Mm.
Nimebahatisha, Mwenyezi Mungu bana amesikiliza maombi yetu.
Eh, ah, kweli.
Umeona? Sasa ingependeza zaidi tuende sasa hivi kwa sababu ulikuwa unahitajika sasa hivi yani.
Mm. Ah, twende sasa hivi.
Umeona? Twende sasa hivi. Na kazi yenyewe nadhani ni ya fundi ujenzi. Ya saidia.
Ah, kwa nibadilishe.
Yani wewe unakuwa saidia. Ehe, vyovyote vile.
Ah.
Ingependeza zaidi ungebadilisha nguo kwa sababu kule ni lazima upigike.
Eh.
Si unajua? Na nakuaminia sana mdogo wangu.
Eh.
Basi wewe badilika hapo chap chap.
Usiwaze. Ngoja nibadilike chapu afu. Eh, tuondoke.
Tuondoke, si ndio? Haya basi poa.
Haya.
Poa poa poa.
Ah.
Sasa hizi kiongozi.
Sawa sawa sawa. Shikamoo. Marhaba.
Salama ya majukumu.
Salama. Karibuni sana.
Ndio, asiye tunashukuru.
Ndio.
Bana, yule kijana ambaye tuliwasiliana na wewe ndio huyu hapa, ndo mdogo wako.
Ah. Ndio huyo yule kijana wa kazi. Mbona umechelewa sana kijana?
Ndio. Tusamee bosi.
Tangu juzi nakwambia uje leo naleta leo. Unaona kazi hapo watu wanafanya kazi kwa wingi sana hapa.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo aanze kazi leo leo.
Aanze tu kazi leo leo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja.
Kijana sasa unaweza kushirikiana na wenzako kule kwenye kazi kule. Alafu tuendelee kuongea na wewe kwanza.
Okay.
Ehe, sasa inakuwaje?
Sasa bana ni mdogo wangu.
Ehe, niambie.
Bana mdogo wangu ndo kama jinsi ulivyomuona.
Ndio huyu. Ndio umeona. Na ameanza kazi unaona anaanza kazi.
Ndio mdogo wangu nahisi hana shida.
Ehe.
Hana shida, hana tabia za uongozi. Kosa kikubwa tu labda mimi nikushukuru sana mzee wangu kwa kuweza kumpokea kwa sababu alikuwa hana kazi yoyote.
Basi hapa atapata kazi na atapata mshahara mzuri.
Ndio. Basi mimi nashukuru.
Kwa hivyo usijali.
Haya, ubarikiwe bosi wangu.
Lolote tutawasiliana kwenye simu, kama una changamoto yote tutawasiliana, tutajuana.
Ndio. Okay. Ndio. Haya basi sawa, mimi nashukuru.
Haya.
Haya, kazi njema ise.
Hamna, asante sana.
Haya.
Kijana, endelea na kazi. Endelea na kazi kijana.
Vamos.
Aise, vipi jamaa?
Aisee fresh.
Kwema kabisa.
Aisee kwema.
Kwema kabisa jamaa.
Aisee kwema.
Eh?
Kwema.
Au sio?
Pole na kazi kwanza.
Aise, asante. Pia nawe pole.
Asante. Ndio hivyo kawaida, si unajua mwanaume kupambana.
Au sio? Ndo mara yako ya kwanza ni?
Aisee mimi ndo mara yangu ya kwanza.
Ah.
Kiufupi sijawahi kufanya kazi kama hizi.
Okay, sawa. Unaitwa nani?
Aisee mimi naitwa Juma.
Juma. Ah.
Sijui unaitwa nani?
Sawa, mimi naitwa Rama bwana.
Rama.
Eh.
Nyumbani wapi? Nyumbani hapa hapa au ni wapi?
Ah, nyumbani ni hapa hapa.
Ah.
Eh. Nyumbani mimi ni hapa hapa. Nimezaliwa hapa hapa kama unavyoona hivi. Kwani umetokea wapi?
Aisee mimi kiufupi hapa mimi ni mgeni.
Eh.
Mimi nyumbani kabisa ni Irangi.
Kirangi. Ah, napasikiaga tu yani.
Irangi kama unapopata kule ndo nyumbani.
Ehe. Eh.
Nimetoka kule nimekuja huku kwa ajili ya kupambana kutafuta.
Eh. Eh. Sawa sawa. Ah, bwana karibu sana. Ehe, mimi hapa ndo nyumbani. Ehe. Na hapo unaponiona hapa. Hapa mimi mwenyewe nimekuja kutafuta kibarua kama hii, kama wewe ulivyokuja. Ehe, japo umenikuta lakini ndio hivyo.
Ah.
Ehe. Sawa kabisa.
Kwa ndo kazi zako hizi au?
Ah, mimi kiukweli hata mimi mwenyewe hii kazi ndio mara yangu ya kwanza kufanya. Ehe, sema tu ni vile mimi nimetangulia, wewe umenikuta, ila mimi hapa mimi ndo kwanza kabisa ndo mmoja hivi. Mimi sijazoea kufanya kazi kama hizi. Mimi kwanza nilikuwa nasoma rafiki yangu. Mimi nilikuwa nasoma ehe, na mwaka huu ndo nilikuwa namaliza form 4. Ehe. Eh.
Chanzo ni nini mpaka ukawa shule haupo au uko kwenye kazi kama hizi?
Eh. Ah. Bwana chanzo bwana kidogo yani mpaka nashindwa kuelezea rafiki yangu. Nashindwa kuelezea.
Shida ni nini labda mpaka hata kiufupi tu labda niweze kujua, huenda hata nikakusaidia jambo labda.
Bwana sisi mimi kwanza, mimi hapo unavyoniona mimi na wadogo zangu wawili. Ehe, kwa hiyo sisi tulizaliwa hawa watatu. Sasa baadaye unajua tena mipango ya Mungu. Babangu na mamangu walifariki. Sasa baada ya kufariki sisi yani familia ikamteua baba mdogo atulee sisi. Sasa baba mdogo naye ndio hivyo tumeenda naye akaja akatufukuza. Sasa baada ya kutufukuza tukajaribu kwenda hata kwa shangazi. Shangazi naye akatufukuza. Tulipotoka pale tukaenda hadi kwa mwenyekiti, mambo yakawa ni kama yani hayaeleweki yani. Tulipotoka pale tukaonana na tukakutana na mdada mmoja hivi. Ule mdada ndo akatusaidia. Ehe, mimi na wadogo zangu ndo akatusaidia, akatupa hifadhi. Huyo huyo mdada ndo alinifanya mpaka mimi nikaja huku kufanya kazi. Ndo kama hapo ulivyonikuta hivi. Ehe, ndo alinisaidia akanitafutia kazi nikaja hapa. Ndo hivyo rafiki yangu.
Kwa hiyo kiufupi, kwa sababu mimi ndo kama baba sasa nimebaki kwa wale watoto, inabidi sasa nianze kutafuta, nianze kuwatafutia wale wadogo ili wale, ehe, kwa sababu siwezi kumtegemea tu yule mdada, japo naye anakuwa na biashara zake ndogo ndogo, lakini siwezi kumtegemea yule.
Mm.
Kuna mwisho wa siku naye anaweza akachoka sasa kusaidia.
Ah, ni kweli. Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo jamaa wangu, ndio maana umekuta hapa. Ndio hivyo yani.
Aisee, pole sana.
Bwana asante sana.
Pole sana.
Mitihani ya Mungu bwana, ndio hivyo.
Kifupi stori yako hiyo imenisikitisha sana. Pole sana.
Si ndio hivyo bwana rafiki yangu. Ndio kama hivi.
Ila usichoke, kaza moyo, ipo siku Mungu naye atakuona. Kwa hiyo usikate tamaa mapema.
Asante sana bwana jamaa yangu.
Yeah.
Ehe. Ila pia na wewe karibu sana.
Asante.
Ehe, karibu sana. Kwa hiyo hapo umesema unaishi kwa brother wako.
Mi nakaa kwa brother yangu nilipofikia, hata hii kazi ndo kanitafutia.
Sasa kwa sababu bado tuko wote hapa, wewe usijali bwana jamaa wangu, tutakuwa tunawasiliana.
Mm. Hamna shida.
Ehe, au sio jamaa wangu?
Hata usiwaze.
Ah, basi hamna noma bwana.
Haya.